Watu wa Nungwi ni watu waelewa, na watu wa Nungwi ni watu wenye mapenzi makubwa sana na taifa lao. Kulikuwa na mambo machache tu ambayo yalikuwa yakiwapelekea watu wa Nungwi kujiona kama mayatima ndani ya taifa lao. Nina matumaini tutaondoa kasoro zote ambazo zipo na zilikuwepo zilizokuwa zikiwakwaza watu wa Nungwi, ili sote tuendelee kupata haki zetu, tuendelee kuwa wamoja, ili tusukume gurudumu la maendeleo ya taifa letu. Lakini nasaha zangu kwenu ndogo sana, niwaombe sana. Nilipokuja mara ya mwisho kwa maelekezo ya Mheshimiwa Rais Dr. Hussein, nikakutana naye, uliniambia je, na yako baadhi nikachukua hatua. Niwaombe hasa vijana, najua wazee wana busara za kutosha, hasa vijana, tunapochukua hatua, mambo mengine vuteni subra. Hata ukifurahi basi furahi moyoni, usimkirihishe mwenzio. Simshafahamu? Kwa sababu ili tujenge mustakabali mwema, maana yake usitokezee mwingine ambaye anaona yeye kama kafanya kaumizwa. Lakini hatutaacha kuchukua hatua, tutaendelea kuchukua hatua. Ziko ngumu, ziko za kuumiza, ziko za ndugu, ziko za marafiki. Mimi nimekuja kwenye hii taratibu ya makamu wa kwanza wa rais. Walionialika taratibu ni viongozi wa ACT. Mimi chama changu Chama cha Mapinduzi, lakini chama changu Chama cha Mapinduzi hakikunielekeza ni wadhulumu nyinyi, hakikunielekeza ni wanyime haki zenu, hakikunielekeza nisiwape huduma. Hapana. Gari lile na mafuta ninayotia mle na mshahara ninaolipwa mimi wa kula na wanangu, nalipwa ni kuhudumieni nyie. Sasa inakuwaje hamnowahudumia sitaki hata kuwaona, ikesha kazi zikenda? Hayo hayapo. Karne hii sio, huu wakati sio kabisa. Huu wakati Mheshimiwa Rais tumemsikia tokea wakati wa kampeni alisema, na hata hapa Nungwi alisema, anafahamu kuwa kuna watu wameshadhulumiwa wengi, atasimamia wapate haki zao. Alafu wewe bado hujaelewa, tunako kwenye awamu ya 8.